Umuhimu wa masuala ya kijinsia katika uendelezaji wa kilimo. Mara nyingi teknolojia za kilimo zimetengenezwa na wanaume kwa matumizi ya wanaume. Kwa hivyo, wanawake wanapata changamoto kutumia teknolojia hizo. Kwa mfano, kiti cha trekta ni kikubwa sana na si salama kwa wanawake. Kwa hivyo, wanawake hawawezi kukitumia. Hivyo basi, inawabidi wafanye kazi za mikono na wanapata malipo ya chini kuliko wanaume. Mashine za kilimo vimeundwa kulingana na urefu wa wanaume. Kifaa hiki ni kirefu mno kwa wanawake kukitumia kwa njia inayofaa. Wanawake wengi hawapati manufaa yoyote kutokana na mashine za kilimo. Mashirika ya wakulima mara nyingi yanajumuisha wakulima wa kiume wengi. Kwa hivyo, mahitaji ya wanawake mara nyingi hupuuzwa. Ulimwenguni kote, wakulima wanawake hawapendi kuanza shughuli mpya za kilimo kwa sababu ya kutokubaliana na waume zao. Hawana muda wa kutosha na hawawezi kupata leba. Wanaume hawana masuala kama haya na wake zao. Wanaume sana sana wanafikiria shida ya pesa. Kwa mfano, hakuna pesa ya kuanza kazi au hakuna soko la kuuza mazao yao. Je, tunawezaje kubadilika? Usawa wa kijinsia haimaanishi kwamba wanawake wanapaswa kufanya kazi kama wanaume. Badala yake, tunazingatia thamani ya wanawake. Ulimwenguni kilimo kinabadilika kutokana na maoni ya wanawake, kama vile kukuza aina mpya ambavyo wanawake wanapenda na kutengeneza vifaa ambavyo hupunguza kazi ya wanawake. Hii pia ni njia ya kufanya kilimo kuvutia zaidi kwa wasichana na vijana. Ili kuifanikisha, tunahitaji msaada wako kuzingatia wanawake katika kilimo ya kila siku.